Tena na ni kugodha, na ni lazima tugodhe kugodha. Nasikia Zakayo ulikuwa unauliza njia ya kwenda kwenyu ni gani? Njia ya kwenda kwenyu tutakuonesha ni rahisi sana, na utapitia Mombasa nini Nakuru Road, hiyo ndio njia ya kwenda kwenyu, ndio ufike kwenyu na huko huko kwenye hatutaki hata kujua ni kichaka ya wapi. Jua umetusumbua sana wewe Zakayo, no, umesumbua hii Kenya sana, na ni high time ujue tunakugodha ukizeganga. Hii mambo ya kuharibu mpaka biashara za watu zinaharibiwa, business za watu zinaharibiwa na high goons wenye wamelipwa na hizi hao watu wako makaragosi wenye wako nyuma yako. Hizi mambo ya kupatia watu mamukuchu, watu wanapatiwa mukuchu waende waharibu mabiashara. Imeamua kurudi kuwa last time yenye ilikuwa mwezi wa 6 ya 2024, hivyo ndio kulikuwa 25, ilikuwa hivyo the same way venye biashara za watu ziliharibiwa. Na mimi nasema Kimani Ichung'wah, you are the one, wewe ndio unalipanga watu, wewe ndio unaendeleanga kulipa magunsi, na hatutaogopa kuongea venye magunsi wanalipwa, na tunakuambia wewe ndio utakuwa wa kwanza kugodhwa. Uko na bahati kwako kuchomangwi, kwako kujaiwaka nare kirerembe, utawaka sasa na utakuwa kizega. Sisi tutakuvaa, sisi kama Gen Z tutakuvaa. Mkiona huyu Sakaja, jini ndio mnalipa magunsi wakuja waharibu mpaka the capital city of Nairobi penye biashara inawekwa. Kimani Ichung'wah, jari hiyo ni mtu wako wa Ngema community mwenye unaenda kuharibu biashara yake, na bado unamka kwa nini kwa bunge unaongea ati venye mama analia, na wewe ulimharibia biashara. Kama si wewe ni nani mwingine? Kimani Ichung'wah Sakaja, tunajua nyinyi ndio mnalipa magunsi mukuchu na kuendelea kuwalipa mukuchu. Tunawaambia term one, nyinyi watu wa term moja, mnaenda term moja. Kimani Ichung'wah, usijigambe ulienda Mbwegze, hiyo Mbwegze imeisha, hiyo Mbwegze imeisha. Ni wakati wako ujue zege, uchukue chopa uende Sugoi, uende Sugoi, uende usaidie nani kulima Zakayo, mwende mkalime na yeye. Juu mambo ya kwenda kuharibu business za watu zimetuchokesha. Na huyu mtu anajifanya ati anaita business community, anaita watu wa biashara, biashara ndogo ndogo. Biashara gani ndogo ndogo? Na hizo mboka ndio tulikuwa tuna nazo. Hizo mboka ndio zilikuwa zinatusaidia tuna nazo. Hizo mboka ndio zilikuwa zinatusaidia tuna nazo. Hizo mboka ndio zilikuwa zinatusaidia tuna nazo. Hakuna kitu yoyote yenye tunaweza sema tukiendelea kuwa hapo. Sisi tunakuambia Zakayo, ni wakati uzege. Sisi tunataka watu wenye wanatujali, watu wenye wanajua life yenye tunapitia. Na Zakayo, achana tukuambie, one term, one term as a president, na tukunauo na tutaendelea kukunakuo. Venye biashara za watu zimeharibiwa town na ni juu yako magusi kulipwa, tunakuambia utazega. Na naitwa Kagikuna sikunako godha tena.
Hata gurudumu ipasuke itasimamia Sugoi. Kwa nini nasema? Unajua mtu anauliza tuko na ajenda gani? Eti kwa nini Ruto must go? Bwana, nikianza kusema vitu yenye Ruto amefanya kwa serikali yake, that's why tunasema Ruto must go. Sitamaliza saa hii, nitamaliza December. Watu wamekufa. Kware watu walikufa. Shakahola watu walikufa. Ojwang amekufa. Msanda alikufa. Nani? Brian alikufa. Watu wamekufa kwa serikali ya William Samoei Ruto. That's why tunasema Ruto must go. Hiyo ndio ajenda yetu. Na ajenda ingine tutasema tukishachukua ushukani. Hatutasema saa hii, tukisema saa hii Ruto atatumia ajenda yetu. Anaenda. Anaenda. No matter who is coming, we don't want to know. We don't want to care. Lakini what we want to care about, Ruto must go home. Tumechoka. Then maandamano inafanyika. Hii maandamano nataka kuongelea leo. Maandamano inafanyika town, then serikali na haya goons. Goons idistract maandamano yetu. Goons. Serikali ndio ilihire hizo magoons. Hakuna venye unaniambia Quickmart ati watu mwili imepatikana 30. Then hizi 30 bodies unapata ati ID zao ziko hapo. My friend, mwizi akiendaga kuiba kwanza hawezi enda na ID yake, hawezi enda na evidence, hawezi. Sisi sio wajinga. Wanachukua watu mahali waliua, wanapeleka mali simu ilifanyika ndio isemekane eti hapo kuliibwa watu wakauliwa, kwa sababu wanajua waliua watu town. Watu si wajinga bana. Na watu si wajinga. Nyinyi ndio mliua watu mkapeleka kule, na tunajua, and we are watching you at very far distance. Na chenye tunataka kuambia Murkomen, Murkomen is an incompetent leader. Yeye kama CS Ameongea vitu gribish. Yeye kama CS hafai kukaa kwa hiyo kiti. Murkomen should have gone long time ago. Hakuna venye CS anaweza kusema eti ukiona mtu akikaribia police station, shoot to kill. A human being mwenye amezaa, a human being mwenye ako na relative, ako na watoto, anasema eti shoot and kill. My friend, unajua venye binadamu ako na mwili nzito, binadamu ako na damu nzito, unasema huyo binadamu auliwe?
Huyo si kiongozi.
Hakuna mahali nasema kwa constitution hata mtu afanyika apatikane na crime sina aina gani ati huyo mtu auliwe. Hakuna. Tuko na laws, tuko na sheria zenye zinatuguide. Kwa nini msishike mtu upeleke kwa nini ama kwa court kuliko mnatuambia eti shoot and kill? Bana, we will not die, we will fight until the end. Na mimi nataka kushukuru, kuna polisi mungwana sana, na ule polisi ameongea kama binadamu, ule polisi ameongea kama mzazi, ule polisi ameongea kama binadamu, anajua uchungu ya kulose mtu wako ni gani. Ule polisi amesema hao watu mnasema mtu uwe ni binadamu kama sisi, ni sister and brothers. Kwa nini mnataka tuwaue? Mimi nashukuru ule polisi, na hata kama wamekuachisha kazi saa hii, tutakupatia pesa yenye umefanya, sijui umefanya miaka ngapi kwa polisi, tutakuchangia pesa yenye hata Ruto hawezi amini. Wajaribu tu wakuachishe kazi pap, sisi tutakuchanganyia pesa, hao watu hawezi amini. Ule ndio binadamu, ule ndio polisi, na polisi wanafaa kuchukua example kwa huyo jamaa. Ule jamaa ameongea vitu zenye zina make sense. Eti Murkomen anawaambia shoot and kill. Wakati unaenda kwa court utaenda peke yako, Murkomen hatakuwa. Wakati mnakimbia na watu kwa street, Murkomen hayuko, ako kwa well guided place, ako kwa place yake, anakula nyama choma na juice. Then nyinyi mnakimbia kimbia na watu kwa street na unapatiwa 17,000. Mapolisi wanafaa kufocus. Mapolisi wa Kenya wafai kutuona kama madui zao. Nyinyi ndio mna create enmity between us and you people. Sisi ndio tunawapatia ushuru, sisi ndio tunapiga ushuru yenye mnalipwa, sisi ndio tunawalipa. Sisi we are the reason why you are police people, men and women. Na kama mnaambiwa mtuue, nani atawalipa? Nani atawalipa? Mtaongoza nani? Kwa sababu right now you are there to defend us. Serve and defend. Lakini nyinyi mnaambiwa muue. Then mimi ndio maana siwezi kuwa polisi. Siwezi kuwa polisi. Nilikuwa na chance ya kukuwa polisi lakini siwezi. Eti mimi kama Oria, eti Murkomen ananikuja, mimi niambie tu Murkomen, yes sir, yes sir, Murkomen. Mimi niambie Murkomen eti yes sir, mimi siwezi. Murkomen siwezi kukwambia yes sir, incompetent leader. Mtu ana degree, mtu ana diploma, mtu ana PhD. Nimwambie yes sir, yes sir ya nini? Niliona polisi mwingine anaambia Murkomen, Murkomen anamuuliza, kwani walikupiga sana? Yes sir. Kwa nini hukutumia bunduki nzuri? Yes sir. Walinizidi? Yes sir. Ai, hiyo kazi ya ujinga mimi siwezi. Kazi ya yes sir mimi siwezi bana. So naambia wa Gen Z wametudharau, hatuna kura. 2027 tutachukua kura, watoto wajukuu wetu tutapiga kura in large number, hata ile ya kuiba Ruto atawaipata, Ruto atawaipata, hatapata.
Hawezi pata. Freedom is coming.
Anachukua watu incompetent anaweka kwa serikali yake, na yeye mwenyewe pia ni incompetent. Tunaleta watu serious. Sikia kitu George Natembeya alisema. Natembeya alisema ya kwamba serikali inaweza hata choma State House iseme ni nini maraia, kwa sababu wanatumia live bullets, kwa sababu wanatumia excess force. That's why na agree na John Natembeya. Na John Natembeya once alikuwa regional commander. Tunataka watu serious kama John Natembeya. Tunataka kuja 2027 a shuffle.
Coming.
A shuffle hiyo cabinet, a shuffle atengeneze Kenya, anyoroshe Kenya.
Chafua.
Natembeya kuja 2027 unyoroshe Kenya, kwa sababu tumechoka. Hao watu wamepatiwa mandate ya kufanya kazi wameshindwa.
So 2027 John Natembeya, kuja utusaidie. Hao watu wanaua watoto wa watu, wanashika watu, walisema ati hakuna uuaji yenye itafanyika wakichukua ushukani, lakini sasa hivi tunaona nini?
Bure. Wanaua watu.
Vifo. Hakuna mtu mjinga ataamka asubuhi apige William Samoei Ruto kura.
Kuna
Utakuwa umeshindwa, utakuwa umerogwa, utakuwa na uchawi mingi sana ukipigia Ruto kura.
utakuwa umechizi.
Ruto, we will not vote for you 2027. You are going home and you will not imagine going home. Unaenda home, wamama wamechoka. Hawa ndio wamama mboga, hawa ndio wamama mboga.
Tumezaa, uchungu sana.
Hawana kazi. Wewe ushawahi enda State House? Ushawahi enda State House?
Wapi?
Leo Ruto alisema State House ni hao wamama.
Ni maji.
Wajawahi enda. Kuna wana bodaboda hapa wajawahi kanyaga State House. So hao watu wamekasirika na William Samoei Ruto. Na kama 2027 tunatoa Ruto, tunaweka John Natembeya. Asanteni sana.
Hapo.
Hivi unajua hii Kenya mahali imefika, hata mimi nashangaa sana. Naona Rigathi Gachagua yeye mwenyewe amekuwa kwa media anasema ati Mheshimiwa Ruto anaua Wakikuyu. Hawa Wakikuyu wanauliwa kwa njia gani? Rigathi Gachagua, wewe mwenyewe ndio unafaa ulaumiwe na Wakikuyu, maana wewe ndio umetoa Wakikuyu nje waende wapigane na serikali, wapigane kwa vita yako. Hii vita ilikuwa ni vita yako na Ruto. Wewe mwenyewe ndio uliingiwa na kiburi, wewe mwenyewe ndio ulitaka kupigana na Ruto, na ndio kwa maana ukaimpichiwa. Na hata kabla uanze kupigana na Ruto, ulikuwa unapigana na dada zetu pale kwa parliament, ukiwatukana hao ni malaya. Ukaanza kupigana mpaka na wabunge, ukaanza kupigana na kila mtu, mpaka wanamuziki pia tumeona ukafika unapigana mpaka na wanamuziki kina Samidoh, ukaanza kupigana mpaka na wanamuziki wengi sana. Sasa mimi nataka niseme hivi, Mheshimiwa Rigathi Gachagua yeye ndo anafaa ahusike na anafaa watu wa mlima msidanganywe na Rigathi Gachagua. Rigathi Gachagua yeye ndo wakulaumiwa. Watu wa mlima wenye wamekufa hao ni yeye ndo alaumiwe, hiyo kesi ipelekwe kwake. Maana Cecily Mbarire anasema vizuri sana, Rigathi Gachagua yeye alipoenda Meru, alipotoka huko, Rigathi Gachagua alikuwa anaitisha mikutano kwa mahoteli, ameitisha mikutano mingi sana, kumaanisha Rigathi Gachagua alikuwa na nia ya kuoverturn hii serikali. Hiyo ndo nia alikuwa nayo, na ndo unaona Rigathi Gachagua yeye amekuwa akizunguka kwa mikutano akisema tu Ruto one term, Ruto one term. Mimi nikajiuliza, Rigathi Gachagua yeye anasema Ruto must go, agenda ni hiyo. Hakuna agenda yenye Rigathi Gachagua anaambia Wakenya atawafanyia baada ya Ruto kuondoka. Na ndo kwa maana mimi nikisema kuna hidden agenda, sitakuwa naongea chenye siongei. Kwa hivyo mimi nataka niseme hivi, Rigathi Gachagua na kikundi chake wanatekana wajitokeze kimasomaso na waseme ni mipango gani hii walikuwa wanapanga. Maana nikiangalia hata Matiang'i mwenye alikuwa Minister of Interior, Matiang'i anasema ati yeye ako na ushahidi yale yalikuwa yanafanyika Yala, na yeye that time yeye ndo alikuwa Minister of Interior. Sasa mimi najiuliza, tangu lini shetani akatoa shetani? Tangu lini tu shetani akatoa shetani? Kwa hivyo mimi ile kitu nataka niseme hivi, hawa viongozi ambaye ni wa opposition, ambaye wanakuja kwa propaganda, wanajaribu kutaka kuchezea akili ya Wakenya wazalendo. Mimi hiyo kitu ninasema hivi, Matiang'i abebe mzigo wake mwenyewe. Matiang'i tunamlaumu bado kwa kifo cha mtoto Baby Pendo, tunamlaumu bado kwa kifo cha Msando, tunamlaumu bado kwa kifo cha watu wa Azimio wakiandamana. Matiang'i yeye wanakuja kusema hapa, na hao ndo walikuwa wanapatia hata hao watu wa our business community walikuwa wanawapatia security. Tunakumbuka business community hapa Nairobi, hapa town, walikuwa wanapatiwa security ya serikali, na unawapata mpaka wako na marungu, wanapatiwa security ya serikali. Saa hii sasa nimeshangaa sana hivi majuzi kusikia wanasema ati Mheshimiwa Sakaja ati amehaya magoons. Najiuliza kama hiyo siku wanasema Mheshimiwa Sakaja amehaya magoons, Nairobi hakukuibiwa, town hakukuibiwa, lakini hii yenyewe magunza hawakukuwa kule, mbona kumeibiwa? Hiyo ndo swali tujiulize wa Kenya. Kwa hivyo mimi nataka niseme hivi, ile kitu iko katika taifa la Kenya ni propaganda, uenezaji wa propaganda ndo watu wako nayo, na hiyo ndo kitu sisi tunakataa kabisa. Mtu kama Rigathi Gachagua amekuwa ni mtu ambaye ni mtu ambaye ni mchochezi. Ukiangalia Ford Foundation ambayo ukiangalia kina sijui ni Ben Mwangi, sijui ni Benson Mwangi, ambaye yeye ndo anahusika, ati yeye ni mwanaharakati, anaambia wanajenzi watoke nje, mamilioni ya mamilioni yeye anaweka kwa mfuko. Mimi nawaambia Gen Z, mtu wa kulaumu ni hawa wanaharakati hawa, wamepatiwa pesa, waweke pesa kwa mfuko. Nyinyi mnatumika tu, mnatumika. Ukitoka pale, wengine wamekufa, wengine njaa, wengine hamna kazi, na mtu mwingine anafaidika kwa sababu yenu. Hawa wanaharakati hawa wanafaidika kwa sababu yenu, wanapata pesa kutoka mataifa ya ng'ambo, wanapewa pesa wakiweka kwa mfuko. Mimi wacha niwaambie, mumeona hivi majuzi pesa ya Baba Ojwang ilibaki imedisappear. Mjiulize ni nini ile happen. Na hizi ndo michezo ambayo zinachezwa hapa katika taifa la Kenya. Wanakuchangia, wakishakuchangia wanapotea nazo, mahakas wako. Kwa hivyo mimi ile kitu nataka niseme hivi, saa hii sisi hatutaki mchochezi katika taifa letu, hatutaki, hatutaki hii mambo ya vita vita. Mungojee Ruto amalize tamu yake, maana hata katiba ya Kenya hakuna rais katika taifa la Kenya ashaienda miaka 5, na sidhani kama Ruto anaweza kubali kwenda miaka 5, sidhani, kwa sababu ukiangalia hata Kibaki alienda miaka 10. Kibaki alienda miaka 10, Uhuru Kenyatta ameenda miaka 10. Itakuwaje Ruto yeye ndo anaenda miaka 5? Hiyo ni ndoto ya mchana, tusidanganyane. Hii ni mapiari yenye Gachagua wanapiga kupotezea watu wakati. Saa hii Kenya tunafaa tukue tunaendelea mbele. Saa hii tunafaa tuendelee mbele na maendeleo. Instead tuendelee na maendeleo, tunaharibu maendeleo. Mtu wa mlima anaibia mtu wa mlima. Hizi masupermarket zimeibiwa hapa town. Hizi masupermarket zimeibiwa Nyeri. Ni Mkikuyu tu yule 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 investor anaibiwa na Mkikuyu mwenzake. Na mimi wacha niwaambie, Rigathi Gachagua ndo ametuma waizi waende waibe kwa hizo masupermarket zenu. Anawaua nyinyi Wakikuyu wenyewe. Mkikuyu anaua Mkikuyu, anaua Mkikuyu. Maana hapa town ma investors wakubwa ni wakina nani? Si ni nyinyi Wakikuyu? Mbona mnaruhusu Rigathi Gachagua amalize? Huku mnanyoshea Mheshimiwa Ruto mkono, mnanyoshea Mheshimiwa Kipchumba Murkomen mkono, ni badala mnyoshee nyoka iko ndani ya nyumba yenu, badala muipige muiue muiondoe, nyinyi mnaspea nyoka, mnaanza kwenda kupiga msaidizi. Hiyo ni mbaya sana. Kwa hivyo mimi nataka niseme hivi, ni jambo la uchungu na jambo la kuuma sana. Wakenya sasa hii tuache kudanganywa na propaganda ya viongozi, tuache. Tunataka nchi iendelee mbele, tunataka nchi kuwe tushikane kama Wakenya. Hatutaki vita vya ukabila kama tulivyoviona kule Kongo. Umeona vile watu walikufa. Hatutaki vita vya ukabila, na mnajua mkabila yeye ni adui wa taifa la Kenya, na huyo adui wa taifa la Kenya si mwingine ni Rigathi Gachagua na wenzake wenye wanaeneza ukabila. Huyo ni adui wa taifa la Kenya. Maana Rigathi Gachagua sasa hii nchi ikiharibika, yeye atatoroka aende ng'ambo, ako na pesa yake, ako na mainvestor, ameinvest vitu zake huko nje. Wewe ambaye unampigania hapa, wewe ambaye hao majenzi wenye wamekufa, na yeye ndo alisema ati 25 itakuwa kama sherehe, kumaanisha kwani anatoa sacrifice watu. Sasa ndio hiyo sherehe imefanyika, ndio hiyo mauaji yamekuwa, uporaji wa mali. Sasa hiyo ndio sherehe yenye Gachagua alikuwa anafanya. Mimi nasema bwana, tunaweza kuwa tumefuga mashetani ndani ya taifa letu, tukifikiri tumefuga wanadamu ama tumefuga watu wenye wana maono na njia safi. Mimi nasema Mkikuyu, jilaumu wewe mwenyewe, maana Mkikuyu mwenzako ndo amekuchochea na yeye ndo wewe umeenda umeibia Mkikuyu mwenzako. Sasa kwa hivyo Mkikuyu ameibia Mkikuyu, na hiyo ndo kitu ambayo iko. Kwa hivyo Rigathi Gachagua Ni achukuliwe hatua. Ni Wakikuyu, muende muulize Rigathi Gachagua, mbona ametoa, muende muibie. Maana Rigathi Gachagua ndiye aliibia Uhuru Kenyatta, akaiba kondoo zote, akaiba kondoo Uhuru, aliibia Uhuru Kenyatta. Rigathi Gachagua sio mtu mzuri. Kwa hivyo nyinyi Wakikuyu, kama Rigathi Gachagua anaweza tendea hivyo Uhuru Kenyatta, hata nyinyi ndio hiyo anawatendea. Maana Rigathi Gachagua ana roho ya uwivu, hataki kuona maendeleo mahali popote. Nikimalizia nataka niseme hivi, lazima tufunguke macho na lazima tuone mbele na tusidanganywe na propaganda za kina Gachagua na kikundi chake cha Matiang'i wenye waliua Wakenya. Sasa hii bado tuko na uchungu na Matiang'i. Thank you.
Thank you very much.
Vijana ambaye sasa hivi wanakimbia kimbia huko maandamano, wanaulizwa mnaandamana kwa nini? Ati Ruto must go. Ruto must go kwa nini? Ati Ruto alituahidi vitu na hajawahi fanya. Nataka niwaulize, mnasema Ruto amewaahidi vitu na hajafanya. Huyu mlevi wenu huyu Uhuru Kenyatta wenu, huyu mlevi wenu alituahidi nini na nini akiingia kwa serikali? Alidanganya watoto wadogo ataleta laptop, alileta. Kwanza muende Madera muandamanie Uhuru Kenyatta pewe watoto laptop, ndio mkujie Ruto wetu. Mimi nataka kuambia William Samoei Ruto, Kenya imefika mahali tulikuwa tunataka. Kama sasa hivi Kikuyu anaweza kosa kuenda Muthurwa, aende maandamano, ati naona picha inatoa Kikuyu, picha inatoa Kikuyu. Kama Kikuyu anakimbia na nini katoni ya tropical, Kikuyu anaiba mpaka tropical kwa supermarket. Hapo hiyo ndio Kenya tulikuwa tunataka. Umejua hao Wakikuyu wamekuwa wakisema ati Wajaluo wanaenda maandamano wanabomoa vitu zao, ati wanabomoa reli, sisi tunabeba. My friend, nataka niwaambie Wakikuyu, mtakuwa njaa kwa hii Kenya, uongozi ya Kenya, mtakuwa nje ya serikali for more than 30 years. Mimi nataka William Samoei Ruto ufanye kitu yoyote, Mkikuyu tajiri akuja ishi hapa Soweto. Hapo ndio tutakubali umedili na Wakikuyu, kwa sababu hakuna venye ukabila moja inaweza kuwa ina control kila kitu hapa Kenya. Ati wanasema ati yo sisi ndio tunajua kuchagua serikali sijui. My friend, nataka niwaambie nyinyi ndio mnajua kuchagua serikali na mnajua kuchagua serikali mzuri. Nyinyi ndio mlichagua William Samoei Ruto. Sasa hivi mnasema William Samoei Ruto ni mbaya. Sisi kama Wakenya wengine tutawaamini aje ati 2027 president mwenye mnatuletea ni mzuri, pia atakuwa mbaya kama Ruto. Kwa hivyo mimi hakuna haja niruke makojoni kanyage mafi. Wacha nilale juu ya mafi yangu niende nayo mpaka 2032. Mimi niko nyuma ya William Samoei Ruto, na mimi nataka kuambia William Samoei Ruto, Gen Z hawana makosa. Huyu Mutalukanzu huyu Pepe Kalle Awilo Longomba, huyu ndiye anafaa ndio maandamano. Kwa sababu gani? Juzi tumeona maandamano imeisha na huyu Pepe Kalle bado wako Mount Kenya na vijana wake wanaenda kuchoma nini? Wanaenda kuchoma supermarket. Mpaka Kikuyu wanatoroka na Blue Band na hana mkate. Mimi nataka kuambia William Samoei Ruto, hii police station yenye Rigathi Gachagua alimobilize vijana wakaenda wakachoma Mount Kenya. Mimi naomba William Samoei Ruto kitu moja, chukua container peleka hapo ndio ikuwe cell. Chukua Rigathi Gachagua weka hapo ndani. Mimi pia unishike tu kwa makusudi niweke hapo ndani. Atalipa hiyo cell na mwili. Atalipa hiyo cell na mwili. Mimi huyo Mutalukazu, mimi huyo jamaa namtamani sana. Mimi ni venye sijawahi mpata kwa sababu anaongeleanga juu ya gari. Lakini William Samoei Ruto, najua wewe ni mtu shupavu na wewe ni mtu kusema kitu unafanya. Mimi nakuomba tu kitu moja. Alichoma hiyo police station, enda tu hasara ya 100,000. Chukua container mlango moja tu, peleka hapo. Chukua Mutalukazu, chukua mapolisi wote kwa hiyo cell, peleka Garissa hiyo siku. Mimi pia unishike uniweke hapo ndani. Nibaki na Mutalukazu ukiwa watu wawili. Koti yake utakuwa unakutana nayo Thika Road ukikuja. Pieces ya koti yake. Huyo mtu ndio mtu ambaye ni mtu bora kabisa hii Kenya. Na huyo mtu ndiye anafaa ndio maandamano. Kwa hiyo mimi nataka kuambia William Samoei Ruto, ukitaka kumaliza Gen Z, wachana na Gen Z. Wachana na Gen Z. Deal na Mbuta Lukanzu. Tunataka tushike Mbuta Lukanzu tuweke ndani. Mimi nipigane huyu Mbuta Lukanzu. Atolewe kwa Citizen. Kama macho yake imechora Mount Elgon, Mount Elgon. Ndio tuone kama Gen Z wataenda maandamano. Wakitoka waende maandamano tutajua ni mtu wao. Tutajua huyu ni mkubwa yao. William Samoei Ruto, Deal na huyu mtu. Huyu ndio mtu ambaye saa hii akitembea tumbo yake kubwa, kondoo inalia ndani. Kondoo za Uhuru Kenyatta. Si Gachagua, Mbuta Lukanzu. Huyu Mbuta Lukanzu saa hii akitembea, kondoo za Uhuru Kenyatta zinalia kwa tumbo yake. Huyu Mbuta Lukanzu saa hii, juzi juzi hapa tukienda maandamano town, alikuwa anatuambia kwa TV ati mtaamuka asubuhi munipate huko. Mtaamuka asubuhi munipate huko. Saa hii naye anaambia vijana watu waende maandamano, na yeye haendi. Ile siku unatoa tu kichwa yako unaenda maandamano. William Samoei Ruto, siku hiyo usitumie bunduki, tumia bomu. Tega bomu town, mahali Mbuta Lukanzu yuko. Tumechoka na hii Mbuta Lukanzu. Tumechoka na hii watogo. Sisi kama Wakenya tutaishi hii Kenya ati kabila moja inatoka hapa juu. Ati kila time ati tuko wengi, tuko wengi, mko wengi. Mko wengi na ukizaa mtoto mmoja lazima ununue Probox ndio uzae wa pili. Mnakuanga wengi aje? Kile kabila ambayo wako wengi Kenya saa hii ni Oria. Oria ukitoa na watatu, wawili wako na mimba. Wakuu wanashinda tuko wengi, tuko wengi na wazai. Biashara hapa ndio wanafanya mpaka wengine wao wanapatikana Vietnam. Mnazaa saa ngapi? Mimi nataka kuambia Wakikuyu, hizi numbers mnasemanga mko nazo nyinyi, hizi numbers mmekuwa mkiwekewa kwa sababu serikali imekuwa ikiwa favor. Round hii juu hii kura haitawa favor. My friend, nataka niwaambie mtastuka sana, kwa sababu mimi najua mmetapakaa, wengine wako Vietnam wamefungwa huko, wengine walienda TZ wakafukuzwa Bumburus, wengine juu wako mpaka Mkikuyu ana risk mpaka South Sudan, mahali Wajaluo wametoroka wakuja Kenya au wanaenda biashara huko, wana risk mpaka Kongo. Mkongo mwenyewe anatoka Kongo anakuja kuuza kahawa Kenya, anasema niko ng'ambo. Mkikuyu naye anaenda kurisk huko, anaenda kuokota gold. My friend, hii kabila imenibore sana mimi, na ndio kwa maana naambia William Samoei Ruto, sanya hiyo kabila moja uambie unataka kuwaingiza kwa serikali, rudisha huko Somali kwa boda huko, wapigane na Al-Shabaab huko, kwa sababu sisi tumechoka, tumechoka na hii kabila ambayo inaitwa Kikuyu. Ati serikali yoyote Mjaluo akiingia hao wanatoka, kwani sisi tunanukanga mafi? Serikali ya Kibaki tuliingia mkatoka, tukaingia kwa Uhuru Kenyatta mkatoka, mpaka mkaenda kuiba kondoo zake. Sasa hii tumeingia kwa William Samoei Ruto ambaye ni Nailoti wetu, tena mmetoroka, mnatuangalia nje ya dirisha. My friend William Samoei Ruto, usisimamishe maandamano, wacha hao vijana waandamane. Sasa zile wanaandamana every week yenye wameandamana, unatoa Wakikuyu wawili kwa viti, weka Wajaluo. Hii Kenya tunataka tu Wajaluo peke yake. Kama hutakuwa unajua kuongea Kizungu ama Kijaluo, unarudishwa South Sudan, mahali kuna vita, uende upigane huko miaka 5 ndio rudi. Hii Kenya tunataka kabila ambayo inaitwa Kikuyu, kabila ambayo inaitwa Kikuyu. William Samoei Ruto, narudia hii nikisema, kabila ambayo inaitwa Kikuyu. Hii kabila ni kabila chafu, kabila ambayo hata akiona mwenzake anakula anasikia vibaya, na ndio kwa maana huwa anawaita watu.
Deal nayo.
Watu wanaangalia hivi, anapigwa hapa, anakimbia, akifika pale sasa huo anarudi. Hiyo ndio Kikuyu. Hii kabila sijui ilitoka wapi hii. Saa hii wamekuwa wakiongoza huku juu, Wameru na Waembu wamenyamaza. Hadi saa hii wamefukuzwa kwa serikali, huyo Mbuta Lukanzu wao huyo Wagliman amefukuzwa. Saa hii Ruto amechukua nani? Kithure Kindiki, mtu ambaye amesoma. Umejua niliwaambia hii government ya Kenya, hii government yetu, tunataka tu watu wawili peke yake ama watatu ndio kwa wamesoma hapo mbele. William Samoei Ruto amesoma, Raila Amolo Odinga amesoma, mtu wa tatu Kithure Kindiki amesoma. Watu wenye mabaki tunataka tu wajinga wote. Tunataka Oscar Sudi, tunataka Gaucho, wao wajinga ndio wakae hapo nyuma. Na mimi nataka William Samoei Ruto one day, one day mubadilishe katiba. Katiba iseme unaweza uachie mtu yeyote president 2 weeks. Uachie Sudi na Gaucho wakuwe president ya Kenya. Na uonyeshe Mbuta Lukanzu. Juu wewe naona uko na huruma sana. Huyu Mbuta Lukanzu inafaa ashikwe apelekwe pale town kwa Tom Mboya. Afungwe kama mguu imekaa hivi. Mtu akienda kazi unapiga matako yake viboko mbili ukienda kazi. Hii sijui si mtu, hii ni mnyama. Hii Mbuta Lukanzu, Pepe Kalle, Awilo Longomba. Ako na jina karibu 100. Nikianza kuhesabu Mbuta Lukanzu, Awilo Longomba, Pepe Kalle, Siluomba Makiadi, sijui Bose Bosiana, jina 100. Huyu si mtu wa kuishi na binadamu. Huyu mtu afungwe pale town.
Kila mtu akienda kazi ukuwe na kiboko. Unachapa Rigathi Gachagua viboko mbili. Kwa sababu yeye ndiye anasumbua serikali ya Kenya. Hadi sasa anasema one time, one time, one time. Nikifanya hiyo unasema nini? Mbona wewe huko utabiri yako ni half term? Wewe unafaa hizo meno zako zikatwe na axle. Wewe hadi nikifanya hivi one time, na Lolisa yeye amevuruga imekaa hivi. Nikifanya hivi one time, one time. Wewe Rigathi Gachagua, wachana na William Samoei Ruto kabisa. Ati unasema William Samoei Ruto anaua watu Kenya. Anaua watu aje? William Samoei Ruto kuna mahali amewahi andikwa akabeba bunduki. William Samoei Ruto ametoka tu shule, akakuwa youth leader ya Moi, akakuwa sijui minister ya agriculture, akakuwa mbunge, akakuwa leader, akakuwa deputy president, sasa ni president. Wewe ulikuwa unabeba bunduki, si ulikuwa ndio? Nani anajua kupiga bunduki? Si ni wewe? Wewe watu wewe. Mimi nataka kuambia watu Mbuta Lukanzu, hizi koti zako za maiti, unajua mtu akivaa koti za maiti sana ananuka maiti. Wachana na koti za Kibaki, koti za Moi rudisha. Wachana na dunia yetu ikae polepole. Sisi hatutaki Kenya ikae kama Kongo. Kongo pia ilianza tu hivi. Kongo ilianza tu hivi, ati yeye haki yetu, ati juu mara oh, president must go. Sasa hii Kongo, wa Kongo wanauza kahawa Kenya na wanasema wako ng'ambo. Akitongoza msichana Kenya, anasema ametongoza mzungu. Hapo ndio Mbuta Lukanzu anataka Kenya yetu ifike. Mimi nataka kuambia Mbuta Lukanzu, Kenya hutafikisha hapo. Dudu moja huwezi osha ng'ombe yote. Wewe tutakuchukua tukupeleke pale town, tukufunge kwa Tom Mboya. Mtu akipita na slap matako yako akienda kazi one week mpaka ukonde, kwa sababu hatuwezi kubali kitu kama hiyo. The same time Kikuyu juzi watu wametolewa hapa town kwa hii Quickmart hapa, hii ya nini hapa OTC, watu wengi sana wameuliwa, alafu Jalukazi wanasimama juu ya gari, ati hao watu walikuwa wanauliwa mbali wanaletwa hapo, ati hao watu sijui hawako waizi. Hakuwa mwizi, kwani alienda kufanya shopping akiwa amebeba mpaka tile kwa gari. Ukiwa unaenda shopping, unabeba mpaka tile ya gari, unaingia na supermarket, unaenda na rungu kwa supermarket. My friend, nataka niwaambie, raundi si bunduki, raundi ni bomb, raundi ni bomb. Bomb itegwe Githurai 45, bomb itegwe Mathira, bomb itegwe sijui inaitwa aje Murang'a, Kiambu itegwe bomb, Uthiru itegwe bomb. Mahali popote hii mtu ya koti kubwa anatokea bomb, bomb, bomb. Na ukiona tu meno yake wore ya garege boom. Nyinyi mumekula ya kutosha. Raundi ni serikali yetu. Hii serikali yenye William Samoei Ruto ametupea sub contract ya kulinda. Hii tunalinda na mawe. Hatulali, tuko tu hapa. Sisi tuko, mimi namaliza kuongea na lala tu hapa. Nalinda serikali ya William Samoei Ruto. Kwa sababu hivyo serikali safi yenye haijawahi huwa hata mende. Mimi sijaona serikali mzuri kama hii ya Ruto. Serikali ambayo Mjaluo anaweza andika budget, asome, achambue. My friend, yeye ndiye atoe pesa. Ati Mjaluo ambeba ile briefcase yenye iko na simba mbili imekaa hivi, anaenda kusoma budget. Alafu Kikuyu anasema ati hiyo serikali ni mbaya. My friend, andamana. Na ukiandamana kuja town, kuja na ndege. Barabara zote ni mbovu. Kuja na ndege town. Sisi hatutaki mchezo na mtu ambaye anaitwa Kikuyu. Na mimi nimefurahi sana. Nimefurahi sana kuona ati saa hii Kikuyu wa Githumu anaweza pigwa risasi town. Hata amekuja maandamano. Kwani biashara imeisha? Biashara imeisha. Ati saa hii unapata ati Kikuyu anapigwa kwa maandamano na risasi. Ati alikuwa anauza basi. My friend, mimi naomba Mungu mahali Kenya imefika. William Samoei Ruto amefikisha Kenya mahali pazuri sana. Mahali Jaluo akiolewa moja, Kikuyu anakufa 10. Hiyo ndio Kenya tulikuwa tunataka. Tumekufa ya kutosha. Hii serikali ya Ruto, hii tunalinda na mawe. Asanteni.